Nimekagua ujenzi wa bwawa la umwagiliaji na kuweka jiwe la msingi baada ya kuridhishwa na maendeleo ya bwawa lile. Mradi huu utawanufaisha wananchi zaidi ya 20,000 katika kata 7 na vijiji 28. Nilimpa waziri wa kilimo bilioni 18 milioni 200 kwa ajili ya mradi huu ambao utawezesha kushiriki shughuli za kilimo mara 2 hadi mara 3 kwa mwaka. Wakulima sasa watalima bila kutegemea mvua. Ukivuna utasikiliza ushauri wa maafisa kilimo, unaendelea kulima kitu kingine au unapanda mazao mengine, lakini mradi ndani ya mwaka utavuna mara 2 au mara 3, inategemea utakachokilima. Sasa niseme tu kwa ujumla kwamba uwepo wa mradi ule ni ukombozi mkubwa sana kwa wakulima. Na nimepata faraja. Huko nyuma kila nikiuliza nilikuwa naambiwa kuna watu bado hawajaridhika mradi ule uwepo. Lakini nikawa mkali sana, kamwambia waziri, hatuwezi kubembeleza watu wachache tukakosesha watu wengi kuto kunufaika na mradi huu. Kwa hiyo sasa faraja yangu ni kwamba imewezekana, waliokuwa na nyoyo zimekunjuka wamezinyoosha, mradi ule umeanza kutekelezwa, na ni matumaini yangu kwamba utamalizika kwa wakati kama ilivyopangwa ili wananchi waanze kutumia maeneo yale. Dhamira ya serikali ni kumuinua mkulima, na tunafanya hivyo kwa kuongeza tija katika kilimo. Namna mojawapo ya kuongeza tija ni kuwa na uhakika wa kulima muda wote, na ndivyo wenzetu nchi zinazoendelea wanavyofanya. Wanakuwa na mabwawa makubwa, wanalima muda wote, hawana shida ya chakula, na kingine wanauza nje.